Cameraman, tufanye kazi. Fanye kazi. Zika. Zika. Zika bwana. Mguu imeishia, mguu imeisha. Naona imeisha mguu. Mguu imeisha. Mguu imeisha. Tuzike. Eh. Eh. Cameraman, usikuwe na wasiwasi. Tunazika live watu wakiona. Ando anachukua aje? Anachukua aje? Eh? Stress. Anachukuaje stress? Anachukuaje stress cameraman? Alafu anaenda naye, anafanya mimi nakosana na mtume. Hiyo siwezi kubali. Siwezi kubali. Cannot accept that. Cannot accept. Hmm? Unasikia wapi? Sikia wapi? Cannot accept that. Cannot accept. Cannot accept. Ai. Ai. Cameraman, nimedungwa na kazi ya kawaida lakini kazi ya Mungu haina makosa. Kazi ya Mungu haina makosa bana. Kazi ya Mungu. Yes, hello, hello guys. Hello guys, it's your boy Beka. Are you okay? Welcome to Simon Beka Vlog and it's your boy Beka. Kama huja subscribe kwa hii channel kindly, tuendelee kusubscribe road to 2 to 2K. Tunaendelea kufika 2K. Kama huja subscribe kwa hii channel, kindly subscribe. Na kama umesubscribe, unajua unaweza fanya kitu gani? Share hii video and viral, share kwa groups mingi as possible, unaona? Unaweza kushare kwa group mingi as possible, unaona? So mimi guys, as you can see, bado mikono zangu ni chafu chafu, niko nafanya makazi kazi huku. Na niko bado hapo kuendelea kuona ni jinsi gani nitaweza kupata huyo mtoto, unaona? Unajua last time venye niliacha mtume alienda kama amejam, unaona? Mtume alienda kama amejam mpaka akaninyang'anya kile kitambaa. Na sasa mpaka saa hii nifanye nini? Nisafishe rada. Unaona? Lazima nisafishe rada, nitafute huyo mtoto. Nitafute huyo Cynthia. Cynthia lazima nimtafute. So niko katika harakati za kutafuta Cynthia, nikishapatana na Cynthia, nimnyang'anye yule mtoto. Unaona? Ninyang'anye yule mtoto at least niweze kuokolewa. Mimi unajua watu wengine wanaonanga, unajua watu wengine wako very harsh, wako very haraka haraka kusema vitu zingine. Unaona, kama unapata mwingine akwambia wewe mbona kufanya hivi, mbona kufanya. Unaona, ukikuwa kwa issue utaona ugumu wa hiyo kitu nani. Unaona, kama mimi pale nilienda nikasaidia nani, nikasaidia, nilikuwa nafikiria since yeye ni mtoto wake, nikaenda nikamsaidia kupata huyu nani, kumpata. Lakini sasa ona, imeleta shida. So guys, just keep me in prayers, keep me in prayers. Nikienda venye naendelea kutafuta nikutane na yeye. Juu nimeenda mpaka nimejaribu kutrack ile namba yake ya simu ingi. Nimejaribu kuna hii, nimeona hii ni mambo ni spiritual. So nataka niombe mpaka wanasemanga pray until God does something, unaona? Pray until God does something. Eh? So guys, wacha tuombe kabla tuendelee. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako, nasema ni asanti, nasema ni shukran kwa kunilinda, kwa kuweza kunipa nguvu mpaka siku hii ya leo Jehova. Nasema Baba Jehova, nakuja mbele zako nikileta maisha yangu mbele zako. Endelea kunilinda, endelea kunitakasa, endelea kuniongoza Baba Jehova katika hizi misheni ambazo naendelea nazo Jehova. Nguvu za shetani, nguvu za giza Baba Jehova, maroho ya mapepo, maroho ya giza Baba Jehova, nakemea katika jina la Yesu Kristo yaweze kushindwa. Tazama Baba Jehova, shetani hana kibali, shetani hana nguvu, shetani hana mamlaka na Baba Jehova na nguvu na dhidi ya maisha yangu Jehova, Jehova. Tazama Baba Jehova, leo nafanya Baba shughuli ya kutafuta Baba Jehova yule Baba mtoto ambaye aliweza kupokonywa kutoka kwa mikono zangu Baba Jehova. Tazama Baba Jehova na kuwashirikisha katika hili, wacha kaweze kupatikana kwa sababu ni Jehova. Ni katika jina lako Yesu safi naomba hata nikiamini, na kila mtu aseme amen, amen, amen. So kama uko hapo guys, pia unaweza nisaidia kwa prayers, unaweza endelea kunisaidia kwa prayers. So mimi ni kuendelea tu kupiga malaps hapa ndani, nione kama tutaweza, kama naweza patana na yeye. So tuende hivi cameraman. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. E Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Una wa mabwana, unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Oh, Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu. May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heaven come down. May the Spirit of the Lord come down. May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heaven come down. May the power of the Lord come down. May the glory of the Lord come down. Amen. May the glory of the Lord come down. May the glory of the Lord. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Cameraman. Wewe.
Simon uski.
Nimekutafuta kwa muda sasa.
Simon uski.
Nisikie nini?
Ile matamshi nilikuambia jana.
Guys, ndio ule mtoto mwenye alikuwa matamshi gani?
Haukumbuki maneno nililosema kwa mdomo langu? Nilikuwa kuache kusumbua.
Mwana wewe sikusikii. Leta huyu mtoto, leta huyu mtoto, leta huyu mtoto. Leta huyu mtoto. Mtume, mtume.
Simon, nakauti neno langu. Leo umekuja na mtumbwe wako.
Katika jina la Yesu
Fire katika jina la Yesu Kristo.
na kuamrisha unyamaze katika jina la Yesu.
Kamera maonekana huyu mtoto, kamera. Yes, yes, yes.
Simon, ni vizuri sana umepata huyu mtoto.
Yes.
Umefanya vizuri sana kupata huyu mtoto.
Asante mtumishi wa Mwenyezi Mungu.
Imenifurahisha mpaka nikakurudia.
Umefanya vizuri sana, nashukuru.
Na nimependezwa sana na kazi yako. Asante sana Simon. Nakushukuru.
Karibu.
Na nitaendelea kusimama na wewe. Usiwe na wasiwasi.
Asante mtumishi wa Mungu, mimi nashukuru sana, nashukuru sana kama umekubali kunisikiza tena. Nisamehe mara ya pili.
Kuna kazi moja nataka kukupatia sasa hivi. Utaifanya?
Kazi gani?
Nimeuliza utaifanya?
Mimi niko tayari kufanya kazi yoyote yenye nitapewa na wewe mtume.
Unamuona huyu pepo hapo? Nataka asiwahi rudi kwa ulimwengu kusumbua wanadamu.
Sasa tufanye aje?
Nataka uchimbe kaburi haraka iwezekanavyo na umzike.
Chimbe kaburi. Nani? Kuchimba kaburi. Kuchimba. Kuchimba. Cameraman, acha tuchimbe, cameraman. Acha tuchimbe kaburi. Acha tuchimbe kaburi. Tuchimbe kaburi, cameraman. Uchunga asiamke, asiamke. Make sure uko kwake, asiamke. Tuchimbe kaburi. Kaburi. Cameraman, karada yake, karada yake. Asiamke, asiamke, asiamke. Asiamke, cameraman. Asiamke, asiamke, asiamke. Cameraman. Cameraman. Cameraman, hebu mulika hapa. Inaweza ingia ndani, si ndio? Inaweza toshea hapa ndani. Inaweza toshea hapa ndani tumfunike, si ndio? Cameraman, inaweza toshea hapa ndani. Sasa cameraman, wewe ndio unanisaidia kubeba. Cameraman, hii siko sawa. So guys, hebu twende, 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 twende. Iko sawa, si ndio? Twende, twende, twende. Wewe, wewe. Sasa mtume ameenda. Mtume ameenda. Nilikuwa nataka kuja nisaidie kubeba. Cameraman, shika, shika hii. Shika. Shika hii. Shika hii tubebe hii. Cameraman, si mzito sana. Cameraman. Atafanya chochote. Tuone. Cameraman, come on. Come, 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 come on. Alama ya shetani. Alama ya shetani. Umeona? Zoom, zoom kabisa. Ndio hiyo. Kuja uone ingine, kuja. Kuja uone, kuja uone. Alama ya shetani, nyoka, nyoka. Umeona? Lazima tuzike. Ndio. Ni mzito bwana. Cameraman, nisaidie bwana. Mimi navuruta bwana cameraman. Hii noma, hii ni mzito, hii ni mzito bwana. Hii ni mzito. Hii ni mzito bwana. Hii ni mzito bwana. Hii ni mzito bana. Hii ni mzito bana. Hii ni mzito bana. Cameraman. Kumbe niko na nguvu bana. Kumbe niko na nguvu. Tumzike mpaka na kofia, si ndio? There's no need. Leta, leta hiyo. Cameraman. Nataka tuzike mtu live. Live. Unaona? Live, live, live. Angalia hiyo, angalia speaker iko karibu. Iko karibu. Oh, cameraman. Tufanye kazi. Fanye kazi. Zika. Zika. Zike bwana. Mguu imeishia, mguu imeisha. Naona imeisha mguu. Mguu imeisha. Mguu imeisha. Tuzike. Cameraman, usikuwe na wasiwasi. Tunazika live watu wakiona. Ando anachukua aje? Anachukua aje? Eh? Stress. Anachukua aje stress? Anachukua aje stress, cameraman? Alafu anaenda naye, anafanya mimi nakosana na mtume. Hiyo siwezi kubali. Siwezi kubali. Cannot accept that. Cannot accept. Unasikia wapi? Sikia wapi? Cannot accept that. Cannot accept. Cannot accept. Cameraman, nimedungwa na kazi ya kawaida lakini kazi ya Mungu haina makosa. Kazi ya Mungu haina makosa bana. Kazi ya Mungu haijai kuwa na makosa. Haijai kuwa na makosa. Cameraman, kama ni kafara. Amenitoa damu. Kai. Jesus Christ. Unajua hadi sikuwa najua kama tunaweza fanya kazi za kuzika huko. Tuzike. Fanya kazi ya kuzika. Pia kinitoa damu. Mimi sija good stuff. Endelea kunisaidia kamera. Jaza kitu haraka haraka. Jaza haraka haraka. Jaza haraka. Haraka ni kitu. Jaza haraka. Jaza. In Jesus' name. May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. Spirit of the Lord from heaven come. Ayo, cameraman, ngoja, ngoja, ngoja. Acha tu. Ah!
Anafaa kufe kabisa. Kufe. Kufe. Kufe kabisa. Kufe. Asitoke hapa ndani katika jina la Yesu Kristo. Eh? Anakuja kuninyang'anya Stacy aje. Fanya mimi nakosana na mtume. Haiwezekani. Hiyo haiwezekani kabisa. Haiwezekani kabisa. Yes. Cameraman. Hapa I think hata toka hapo ndani. Haizi toka. Ndio. Hata toka hapo ndani. So wacha niweze kwenda, wacha tuweze ku cameraman, wacha tuweze kuona ni aje tutaenda huko kwingine. Tuone kama kuna kitu itafanyika. Huyo ameenda. Kama msikuwa na wasiwasi. Haizi. Unamkanyaga juu. Ah, usikuwe na wasiwasi, ashaenda. Twende. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie. Umeacha Stacy nyuma. Umeacha Stacy nyuma. Ka nani, cameraman? Ka nani ya Stacy? Ka na Stacy karibu, sawa? Cameraman. Ka na Stacy karibu, sawa? Haya. So iko hivi. Oh, guys. Hello guys, hello guys. Cameraman niangalie, concentrate. Okay, so iko hivi, nataka niseme ni asante kwa wale wote walikuwa supportive kwa nani? Wale wote wamekuwa supportive kunisaidia, kuniombea, wale ambao wameweza kusimama na mimi in everything, in all the things. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana na muendelee kubarikiwa. So wacha guys tumalize, tujue mtume.
Simon.
Yes, mtumishi wa Mungu.
Nashukuru sana kwa kazi ambayo umefanya. Hatimaye umetimiza ahadi ambayo nilikuwa nimeiweka.
Stacy, Stacy, ulete kelele hapo nyuma, nyamaza.
Ya kwamba tukishamaliza kuzika hao watu wote hawatausumbua ulimwengu tena.
Sasa tunafaa tukue tunawazika tu.
Ukikutana naye mkemee, akishaanguka chini mzike.
Yes.
Usimwachilie.
Yes.
Hivyo ndio suluhisho ambayo tutamaliza hao watu wote duniani. Lakini kwa sasa hivi mimi nimeamua kutembea na wewe.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Nitasimama na wewe, nimefurahishwa na kazi ambayo umenifanyia.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Mimi niko hapa ni kwa ajili ya kufanya mission yenye utanituma yote, yenye utaniasainia yote, mimi niko tayari kuifanya, na mambo ya Mungu yaendelee mbele.
Basi na mimi nitashukuru.
Lakini
kitu ambacho ningekuomba, huyu mtoto Stacy usimwache.
Niwaongeze kwa wale watoto wangu wengine.
Huyu Stacy ndo atakuwa kiongozi wa wengine wote. Usimwachilie na kuomba.
Sasa mtumishi.
Una swali lolote ambalo unataka kuniuliza?
Alafu kuna hii swali lilikuwa linajitokeza. Unaona watoto tuko kwa Kenya, si ndio? So hawa watoto wanahitaji vidhibiti, zile stakabadhi za kuonyesha kwamba ni mimi niko na wao. So na nimeenda kwa serikali wakaniambia nafaa nifanye zile documentation zote za watoto. Ni wapate nani, like kitu yenye mimi ndo niko na watoto na process ndo juu mtu anaweza kuja claim na watoto wake. So nafaa niende kwa polisi niende nichukue zile documentation zote ndo nimeonyesha ni mimi na miliki. Na hizo documentation nilienda nikaambia hao watoto wenye nilikuwa nao juzi 7, wanahitaji kitu kama 8K ndo at least niweze kufanya transfer ownership na kile ile kitu yote yenye inahitajika. Sasa sijui mtume unaweza nisaidia aje kwa sababu niko down kipesa kidogo.
Usiwe na wasiwasi. Mimi na msimamo wangu ni kuwa hela utazipata.
Amen, amen.
Kwa muonekano wangu hela utazipata mwenyewe hata utashangaa.
Amen.
Usiwe na wasiwasi wowote.
Amen.
Waendelea kujiweka katika maombi, hela utapata na watoto watakuwa ni wako.
Amen, amen.
Vile nikueleza sio saba tu. Kuna watoto wengi sana inafaa wahudumie.
Amen.
Umeelewana?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo usio na wasiwasi, hela utapata kwa jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Na swali lingine?
Na mimi nataka tu endelee kunipea nguvu na kunizidishia imani. Ndio wakati huu naendelea kupigana na hizi mambo za mapepo hapa na hapa na kusaidia watoto, nisififie venye nilififia the other time.
Sio na wasiwasi. Kuanzia wakati huu, wakati ambapo umepata Stacy, mimi nitasimama na wewe na nitakusaidia kwa kila jambo ambalo utaniuliza. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, jua Mtume Huruma amekusamehe Na ameamua kusimama na wewe.
Sasa mtumishi wa Mwenyezi Mungu, nashukuru.
Basi mimi utaniruhusu niondoke.
Ni sawa.
Kwa heri.
Thank you Lord. Well, so cameraman, wacha tufunge na wimbo moja na maombi, alafu twende tuangalie ni kitu kingine gani tutaweza kufanya. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba.